Sherehe za aina yake wala hazikupangiwa wala kutarajiwa. Mwanamume huyu akianikwa peupe mbele ya umati, hali ambayo hakuota siku moja itamfikia maishani. Kutoka duka moja hadi jingine, vijana hawa wakichangisha pesa, fedha zitakazomwezesha mvulana huyu kukabili kisu cha ngariba, kwani kulingana nao ni shughuli yenye gharama kuu, huku sherehe ya upashwaji tohara eneo hili la Meru likiwa na umuhimu mkuu, ambapo huashiria kuingia utu uzima. Ila kwa jamaa huyu amegeuka na kuwa kihoja kwa wakazi wa eneo hili, huku akibandikwa jina la Mwiji, jina linalotumiwa kwa kijana ambaye hajatahiriwa.
Ni kijana ambao alikuwa anastolea kuuzia yani abiria mayai, lakini ya kwamba hakuwa anatahiriwa. Na ndio naomba serikali ya kaunti iangalie mambo kama kupitia vijana kama hao wengine, hata wale wanasukuma wheelbarrow maokasiona wanauza katika maboksi waangaliwe sana, kwa maana mtu anaweza kuwa yatairiwa na pengine anazunguzia watu vitu, kumbe anawapatia uchafu.
Ako na watoto wawili, walikosana na bibi yake na tujui walikosania nini. Sasa bibi yake naye akatuambia, na sisi tukasema wacha tuchukue jukumu la kumtairi, ndio watu naye watusaidie tutairi yeye.
Huku mila na utamaduni zikiashiria kwamba upashwaji tohara ni ishara ya kuingia utu uzimani, tohara ya lazima ni ukiukaji wa haki za kibinadamu.